Kuanzia Monday tulivamiwa na watu na tukatoroka kwa nyumba na hatuna mahali pa kuishi sasa. Sasa Murkomen, tunakuomba ukuje kweli utusaidie, utuangalilie hii shida yote, kwa sababu hatuna amani, tunaishi kwa milima juu. Sasa Murkomen kweli, wewe kweli ukisikia mambo kama hiyo kweli, una uchungu kwa moyo yako kweli? Si ukuje utusaidie kweli, kuja uangalie hata alafu uone kama sisi ni watu ama sisi ni sio watu. Ukuje kweli utusaidie, kwa sababu hatuna mahali pa kuishi na hatuna malazi, hatuna chochote, kila kitu imesha kwisha kwa manyumba.
Nataka kama serikali kama amesurrender hawezi, kwa sababu vile hiyo mali hamtakuwa sasa, iko maana gani hata muwe na hakuna kitu? Mchunge mali yenu, batali tutaongea tukiwa community, tuone ni namna gani tunaweza fanya ili tujichunge, kwa sababu kama serikali imeshindwa, tutaona namna ya kujichunga hata sisi. Kwangu kuna mbuzi yangu sijapata, so hata jana walikuwa nikaambia mpaka sasa nione ingawa sitajua saa hii kwa sababu mbuzi sijapata mbuzi yote, so mpaka ni kama hiyo mbuzi imepotea iende kabisa, gharama itaenda juu.
Itabidi sisi kama familia tuweze kujichunga iwapo kama serikali haitachukua hatua. Maana pale hawa vile umesikia kwamba kuna mtu mkubwa sana, sisi ni wadogo. Mali ambayo tumepoteza hapa ni maelfu, vile mnaona. Majumba ni matatu, hawa hakuna mahali pa kulala, hao wako na mahali pa kulala, hawa sisi hatuna.